Tunakutukuza Mungu wa mbinguni, tunaliinua jina lako, maana wewe ni mtakatifu katikati ya watakatifu wote. Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, hakika wewe ni Mungu uliye mkuu, uketie mahali pa juu palipoinuka. Wewe ni Baba uongozaye mambo yote ya duniani na mbinguni. Wewe ni Baba unayeweza yote, Mungu mtakatifu. Tunalibariki jina lako Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu unayeweza yote. Tunakusifu e Bwana, tunakuinua Mungu wa mbinguni, tunakubariki Jehova, maana wewe ni Mungu unayeweza yote. Ndivyo tunavyokuja mbele zako Bwana, tunakuja mbele zako kwa ibada hii, tunakuja mbele zako kwa sifa, tunakuabudu Mungu wa mbinguni, maana we ni Mungu uliye mkuu sana. Asante Baba kwa wema wako na nguvu zako Jehova, maana we ni mkuu, maana we ni mtakatifu, maana we ni mweza wa yote. Asante Mungu wa mbinguni. Tazama wakati huu Bwana, tunakupigia makofi, tunakushangilia, tunakuinua Bwana, tunakubariki Jehova. Oria baserebo shaka, orebo shaka rabasekerebo. Wewe ni Bwana unayeweza yote, hakuna Mungu mwingine. Reko sharabase. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi mengi.
Asante praise. Mungu awabariki. Basi ni siku nyingine tena tunakutana na neno la Mungu ambalo ni uzima kwako. Maana kila neno la Mungu kwako linakwenda kutenda kazi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Basi neno la leo nitakwenda kufundisha kwa habari ya kupanda mbegu na Bwana. Tuombe. Baba, ninakushukuru na kulitukuza jina lako. Asante Jehova kwa neema yako. Asante Jehova kwa nguvu zako. Tunakushukuru maana Mungu mtakatifu, wewe umekusudia siku ya leo watu wako wapate neno hili. Tunakushukuru Mungu kwa maana utakwenda kupanda neno ndani ya kila mmoja mmoja. Na hata pale watakapokutolea sadaka ya mbegu, Mungu mtakatifu, wewe utakwenda kutenda sawasawa na neno la mwaka. Wewe utakwenda kutenda sawasawa na ulivyokusudia kwa kila mtu mmoja mmoja. Peke yangu siwezi Bwana. Kwa hivi mimi sistahili, ninashuka chini ili wewe Bwana uinuliwe. Mungu, ninanyenyekea mbele zako. Ninakuinua na kukutukuza. Baba, ninakusihi, chukua nafasi ndani ya mioyo ya watu hawa. Chukua nafasi ukaseme nao na kuwafundisha kwa habari ya sadaka. Baba, ninakushukuru kwa kuwa upo mahali hapa. Nasema asante kwa neema yako na nguvu zako. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, na watu wa Mungu tuseme amen. Neno la leo nimesema kupanda mbegu na Bwana. Kupanda mbegu na Bwana. Ni vyema tufundishane ili kwamba kila mtu atakapopanda mbegu basi ajue kitu gani anafanya. Haifai ufanye kitu bila kujua unafanya nini. Na ndio maana tukasema basi Jumapili moja kabla ya kupanda mbegu zetu tuweze kufundisha kwa habari ya kupanda mbegu, ili utoe ili hali unajua kitu gani unafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni mwaka wa kurejeshewa vilivyoibiwa. Neno la kinabii la mwaka 2022 ni mwaka wa kurejeshewa vilivyoibiwa. Na kwa sababu hiyo basi, mojawapo ya jambo ambalo litakusaidia wewe kukurejeshea vilivyoibiwa ni sadaka. Mojawapo ya jambo ambalo litakusaidia wewe kurejesha vilivyoibiwa ni sadaka. Kwa hivi nataka nikwambie, katika mwaka huu hakikisha sadaka zako zote zinakuwa kamilifu za kumpendeza Mungu. Kwa sababu waliochukua nao yamkini walitoa sadaka. Kwa hivi sadaka yako ukiongeza na maombi yako, basi vinakwenda kufanya kitu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivi wewe ambaye unasikia neno hili siku ya leo, usifanye moyo wako mgumu. Badilika kwenye sadaka zako. Leo mimi nitazungumzia kwa habari ya sadaka ya mbegu, lakini nataka nikwambie sadaka zako zote unazozitoa, ebu zimaanishe sasa. Zifanye zimpendeze Mungu. Mshangaze Mungu kwa matoleo. Na ndipo hapo Mungu aliposema nijaribuni kwa matoleo. Kwa hivi kama utamtolea Mungu Katika roho, basi Mungu atafanya pia wepesi, kwa sababu sadaka ina tabia ya kumkumbusha Mungu. Kwa hivi popote pale ambapo yamkini wewe hujakumbuka upate kurejeshewa, basi iko sadaka yako inayonena machoni pa Mungu kumkumbusha, itamkumbusha. Sadaka ya aina yoyote ile utakayoitoa mwaka huu, maanisha na utamwona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Basi nimesema mojawapo ya mambo yanayokusaidia kurejeshewa vilivyoibiwa ni sadaka, na ndio maana mwanzoni mwa mwaka kabisa tunaanza na sadaka ya mbegu, ambayo hii tunapanda mbegu kwa ajili ya mwaka mzima. Na kwa sababu tunaanza na sadaka hii ya mbegu, basi tukaona tufundishe ili kusudi uweze kuelewa unapanda, lakini kwa nini unapanda na kuna nini usipopanda, kuna nini ukipanda. Lazima tujue vitu hivi na mambo mengine ya muhimu. Bwana Yesu apewe sifa. Sadaka ya mbegu ina mahusiano makubwa sana na neno la mwaka. Na kama utatambua hili, basi hata matoleo yako yatakuwa sio yale ya kawaida, bali utatoa ukimaanisha mwaka mzima Mungu atende kitu. Ukitoa sadaka ipasavyo katika roho, utapata wepesi wa kurejeshewa vilivyochukuliwa, vilivyoibiwa. Lakini pia ukitoa sadaka ipasavyo, kuna namna ambavyo Mungu atashughulika na kukutoa mahali ulikoibiwa wewe, mahali ulikofichwa, mahali ulikochukuliwa mateka. Kuna namna nguvu ya sadaka inakwenda kukutoa na kukukomboa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hivi maanisha katika sadaka hiyo nitakayokuwa nimesema, ili kwamba Mungu atende kitu kwako. Mtumishi wa Mungu, niwekee Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambarikia. Endelea. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Endelea kidogo. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, na hao Wafilisti wakamuhusudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaka alienda kwenye nchi ya ugeni. Alipofika mahali pale, akafanikiwa kupanda mbegu katika nchi ile. Lakini Biblia inasema kwamba alipopanda mbegu alipata mavuno. Alivuna kipimo kimoja kwa 100. Lakini mtu huyu alifanikiwa kuwa na mifugo, kuwa na kila kitu. Biblia inasema mali nyingi. Bwana asifiwe sana. Mtu huyu alipanda mbegu ugenini na alifanikiwa yamkini mpaka watu wa Filisti wakamuhusudu. Ukiendelea mbele, waliogopa kwa sababu waliona kitu alichopata huyu Isaka sio kitu cha kawaida. Waliogopa kiasi ambacho wakamwambia Bwana, uondoke hapa kwetu. Bwana asifiwe sana. Kwa unaweza ukaona ni namna gani Mungu anamzidisha mtu anayepanda mbegu. Yamkini huyu alipanda mbegu kama mbegu. Biblia haijasema kama alipanda mbegu na ya sadaka, Lakini alipanda mbegu kama mbegu, lakini Mungu akamzidisha kutoka kwenye ile mbegu aliyoipanda mwanzo, kutoka kwenye mbegu moja kwenye kipimo kimoja kwenda kwenye vipimo 100. Pale ndipo kila kipimo kilichohesabika moja kikawa 100. Ikiwa kama alipanda 10 ikawa 100, ikawa elfu, ikawa 100. Ikiwa alipanda 100 ikawa 1000. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hapo Mungu alimuongeza ikafika mahali akawa tajiri. Wafilisti ambao ndio wenyeji wakaanza kumwogopa. Kumbe kuna namna ukipanda mbegu kuna watu watakuogopa. Kuna watu wataanza kujiuliza huyu imekuwaje? Kuna watu waliokuwa wanashughulika kukushusha watakimbia wenyewe, kwa sababu Mungu atakupigania kama alivyompigania Isaka katika nchi ya ugeni, akamzidisha ili ali wageni wako chini, lakini mgeni aliyekuja akazidishwa. Mimi sijui we unapita katika hali gani, sijui unapitia katika magumu gani, lakini ebu hesabu magumu yako sasa yatakwenda kwisha kama sio kupungua, kwa sababu ya hiyo mbegu utakayokwenda kuipanda katika mwaka huu wa kurejeshewa yale yaliyoibiwa. Kuna namna Mungu atasimama na wewe na kuangalia kila kitu chako na kukizidisha mara 100 au zaidi ya hapo, na kutenda sawasawa na alivyokusudia Mungu mwenyewe, na kukuinua kutoka kiwango ulichokuwa cha chini na kukupeleka mahali palipokuwa juu. Kama alivyofanya kwa Isaka ndivyo atakavyofanya kwako. Utakapopanda mbegu, ile sadaka ya mbegu, Bwana atakwenda kubadilisha maisha yako. Bwana atakwenda kufanya kitu cha kuwafanya watu wakuogope. Ataweka ndani yako na utiisho, watu wataogopa kwamba wewe ni nani umeweza kuwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ndugu zangu, ni kweli Isaka alipanda mbegu akafanikiwa. Ni dhahiri kabisa ukipanda mbegu utafanikiwa, lakini unapanda namna gani? Kumbuka, kwa mtu ambaye bado amekamatwa, bado yuko kwenye mashimo, kama neno la kinabii lilivyosema kwa Isaya 42:22, uko kwenye mateka, wewe ni mateka, ni ngumu kwako kupanda kwa sababu kuna roho bado inakushikilia. Na ndio maana tumeanza na habari za kufunguliwa kwako, tukakufundisha Jumapili kadhaa, tukakufundisha namna ya kuenenda ili kufunguliwa, ili kusudi ufunguliwe hata utakapopanda basi Mungu akajibu. Bwana asifiwe sana. Nasema hivi, kama mtu kweli uko kwenye magereza, ni ngumu kupata ufahamu. Hata nitakaposimama hapa niseme kwamba unatakiwa kupanda mbegu, wewe bado ndani yako utakuwa hukubali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini endapo utasikia ugumu wa namna hiyo, kataa ndani yako, mwambie Mungu, nataka nitoke, na ili nitoke nitatoa sadaka ya mbegu ili nitoke mahali hapa nilipo. Kuna wakati mwingine kuna ugumu, wakati mwingine kuna roho zinakuzuilia, lakini kazana katika kuomba ili kusudi Mungu aseme na wewe kwa habari ya kutoa ile mbegu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wakati mwingine unaona katika kipindi hiki ni wakati ambao uchumi umekuwa mgumu, lakini nataka nikwambie wewe ng'ang'ana kama alivyong'ang'ana huyu Isaka kwenye ugeni, yeye akaenda kupanda mbegu. Ng'ang'ana na wewe pamoja na uchumi mgumu, lakini toa kilicho bora na Mungu atakwenda kutenda. Hebu mtumishi wa Mungu niwekee Zaburi 126 mstari wa 5 na wa 6.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukapanda kwa machozi, lakini siku ya kuvuna kwa kelele za shangwe. Maana mara nyingi mkulima anapokwenda kupanda anakutana na jua, anakutana na mvua, anakutana na shuruba nyingi, lakini wakati wa kuvuna anakuwa na furaha na kualika na wengine, twende mkanisaidie, wakati wa mavuno umefika na shamba langu lilisheheni, kwa maana hiyo sitaweza kuvuna peke yangu. Unaalika na kualika na kualika. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini ulipopanda palikuwa pagumu. Wakati mwingine lile toleo Mungu analokuambia nipe hili, kanitolee hili, roho inauma. Unasikia ndani yako kwamba sasa mbona Mungu kasema na mimi kwa habari ya hela hii? Mbona hela hii ndo nilio nayo? Kumbuka Mungu ndio anayejua anavyotaka kukubariki wewe na ndio anayejua anachotaka kwako. Kwa hiyo akisema na wewe kwa habari ya sadaka fulani, toa. Bwana asifiwe sana. Toa ili kusudi Mungu afanye kile. Na mimi niseme ushukuru wewe ambaye Mungu amekusemesha akwambie toa kiasi fulani, maana hapo una uhakika wa kupokea mavuno. Bwana asifiwe sana. Kama utajiweka chini ya miguu ya Mungu na kuomba na kuongea naye na kumsihi, Baba naomba unishauri, uniambie nitoe kitu gani. Na kama Mungu akikujibu akikwambia toa hiki, kazana utoe pale aliposema Mungu. Maana pale ndipo utakapofanikiwa. Maana kama amekupa ufanye nini, lazima atafanya kile ambacho amekusudia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haijalishi, unaweza ukapanda kwa ugumu kwa sababu ya hali ngumu, unasema basi natoa hivyo hivyo hii, natoa hivyo hivyo hii, lakini Mungu atakubariki kwa sababu umegusa alipotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaona ugumu wa kupanda mbegu, basi kazana kwenye maombi. Na leo mwishoni nitafanya maombi hapa ili kusudi tuwe na mioyo ya wepesi kwa ajili ya kumtolea Mungu kitu kinachofaa, ili kusudi Mungu aseme na sisi. Haleluya. Sadaka ya mbegu inatoka wapi? Labda kwa swali hili tujiulize, sadaka ya mbegu inatoka wapi? Au hiyo mbegu inatoka wapi? Watu wengi wanasema, wanajiuliza, wanasema mimi sina kazi, sina biashara, so mbegu nitaipata wapi? Mimi sina mbegu. Si kweli, hakuna mwanadamu anayekosa mbegu ya kumpandia Mungu. Kila mwanadamu Mungu kaachilia kwake mbegu, kipato cha mwanzo kabisa Mungu ameachilia. Haijalishi wewe una kazi, huna biashara, lakini kipo kipato Mungu amekupa. Mimi sijui, inawezekana kuna fedha umepewa na ndugu yako, lakini hicho ni kipato umepata. Unaweza ukatumia kile ukatoa. Bwana asifiwe sana. Inawezekana labda hauna hata hicho kipato cha kupewa na ndugu yako, lakini iko mali ambayo unayo. Una mali nyingine, hata nguo unayo, inaweza ikawa ni mbegu. Bwana asifiwe sana. Nasema hivi kwa sababu asiwepo mtu mmoja aseme kwamba sina sadaka ya mbegu. Mbegu unaweza ukatoa fedha, unaweza ukatoa chakula, unaweza ukatoa mavazi, unaweza ukatoa chochote. Usije ukasema sina, wewe toa. Ukitoa hapa, hiyo nguo yako ambayo umeitoa itakwenda kumfanya mtu mmoja afurahi, kwa sababu atavaa na yeye yule ambaye ni muhitaji atavaa.
Kwa hiyo Mungu ataihesabia sadaka yako kama kamili. Kwa hivi sadaka sio lazima iwe fedha. Kuna mwingine ana chakula nyumbani kingi, njoo toa hapa katika madhabahu. Mungu anahesabu kama mali yako tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivi hakuna mtu aliyekosa kipato, hakuna mtu aliyekosa kitu cha kumtolea Bwana kama mbegu. Kila mtu amepewa kitu cha kumtolea Mungu kama mbegu. Lakini tusome Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 11 na wa 12. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 11 na wa 12. Na yeye, rudisha nyuma. Na yeye ampae mbegu mwenye kupanda, yani Mungu, na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Nenda mbele kidogo. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yenu. Bwana asifiwe sana. Mstari huu unaonyesha kwamba katika kila kipato chako iko mbegu, lakini yani kwenye kipato chako hiyo ni mbegu aliyokupa Mungu, lakini kwenye hicho kipato chako kuna mbegu tena ndani yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ampae, rudisha mstari ule wa 10. Yeye ampae mbegu mwenye kupanda. Yani Mungu anakupa mbegu wewe. Sasa wewe ile anakupa kipato, wewe ili upande lazima utoe kwenye kipato chako uende ukapande. Bwana asifiwe. Anasema na mkate uwe chakula. Ndani ya kile kipato alichokupa kipo kitu kinaitwa chakula. Mungu anajua unahitajika kula. Kwa hiyo chakula kiko ndani ya kile kipato chako ulichopata. Bwana asifiwe sana. Lakini anasema mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha. Kwa nini sasa unatakiwa upande? Kwa sababu katika kupanda ndipo pale Mungu atafanya nini? Atakuzidisha. Ndio maana nilisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 26. Kwenye kupanda Mungu anakuzidisha katika kipimo kimoja, basi vinakuwa 100. Sasa pale ndipo hapo akasema kuna kutajirishwa. Nenda mstari unaofuata 11. Anasema mkitajirishwa katika vitu vyote. Kumbe katika kupanda kuna kutajirishwa kwa namna zote. Tumeangalia Isaka jinsi ambavyo alivyopanda akazidishwa, akatajirishwa mpaka akaogopwa. Bwana asifiwe sana. Kumbe katika kupanda ndipo hapo kuna utajiri. Kama utapanda kwa uaminifu, yuko Mungu ambaye atazidisha kwa kila kipimo chako utakachokipanda na kukifanya kikazaa 100. Ndipo hapo utakapokuwa umebarikiwa sana. Kwa hivi katika kipato chako kuna mbegu hiyo unatakiwa uiweke pembeni upande kwa ajili ya Mungu. Lakini katika kipato chako kuna chakula, hiyo kula. Lakini pia katika kipato hicho hicho unatakiwa uweke akiba. Bwana asifiwe sana. Unatakiwa uweke akiba. Kwa hivi kama ukijipangia utaratibu mzuri, mbegu unatoa kwa Bwana, chakula unakula na inayobaki unaweka, basi utaona jinsi ambavyo unabarikiwa. Lakini tatizo letu sisi tunakula mbegu, tunakula chakula, tunakula akiba. Matokeo yake hakuna kusonga mbele, hakuna maendeleo, hakuna kufanikiwa, hakuna kuzidishwa, hakuna, kwa sababu tumekula na mbegu ambayo Mungu ametupa tukafanye kama mbegu kwa ajili ya kupanda. Kwa hivi hapa Mungu anakukumbusha, kwenye kipato chako iko mbegu, toa, nenda kapande. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunapanda namna gani? Tunapanda namna gani? Wakorinto wa pili sura ya 9 hiyo hiyo mstari wa 6. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Subiri hapo hapo kwanza. Anasema lakini nasema neno hili. Hapa alikuwa anataka uliangalie zaidi ili analolisema chini. Mungu anaposisitiza lakini, kwa maana kwamba alikuwa anazungumzia kitu kingine juu yake, lakini akasema lakini nasema neno hili, kwa maana anakutahadharisha kwamba uwe makini na neno hili ninalokwenda kulizungumza sasa. Apandaye haba atavuna haba. Haba ni nini jamani? Haba ni kitu ambacho kidogo hakitoshi, hakitoshelezi, hakijai. Yani ni kitu ambacho hakijatimia. Haba. Bwana asifiwe sana. Anasema apandaye haba atavuna haba. Lakini anaendelea mbele, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Hebu tuendelee kidogo mstari unaofuata, alafu nije kuelezea kidogo. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu mpenda yeye atoae kwa moyo mkunjufu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Nimesimama mahali hapa si kwamba niko kukulazimisha wewe utoe kupanda mbegu, hapana. Lakini nimesimama hapa kuweza kukufundisha wewe uweze kutoa kinachompendeza Mungu, uweze kutoa ili ufanikiwe, uweze kutoa ili kusudi ufunguliwe, uweze kutoa kwa ajili ya mambo mbalimbali kuweka sawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kumbuka kitu kimoja, sadaka ya mbegu inalenga zaidi kwenye mafanikio yako ya baadaye. Bwana asifiwe. Sadaka ya mbegu inalenga kwenye mafanikio yako ya baadaye. Na ndipo sasa utaona kwamba utakapotoa mbegu kwa mwaka mzima, kuna namna Mungu anafanya kitu. Kuna namna Mungu ataachilia mafanikio. Kuna namna Mungu atakufungua mahali ulikofungwa. Na kwa sababu huwezi kufanikiwa bila kufunguliwa pale ulipofungwa. Mtu aliyetekwa hawezi kwenda kupanda mbegu, kulima shamba apande. Kama Isaka angekuwa ametekwa, asingekuwa na uhuru wa kwenda kupanda mbegu katika nchi ya ugeni. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Kwa niko hapa ili kusudi nikufungue katika maeneo uliyokuwa hujui, basi ujue na ukusudie moyoni kwamba usitoe kwa sababu mchungaji alisimama pale akasema tutoe mbegu, basi nitaonekanaje mimi nisipoenda kutoa mbegu? Hapana, usije kutoa mbegu yako kwa sababu tu wachungaji wakuone umetoa mbegu, hapo utakuwa umepoteza. Toa mbegu yako ukimaanisha kwa Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu anayeangalia moyo. Mungu haangalii sadaka yako, haijalishi umetoa kubwa namna gani au ndogo namna gani, anaangalia moyo unaotoa. Bwana asifiwe sana. Moyo unaotoa unazungumza kitu. Sasa pale kwenye kutoa na moyo wako unazungumza kitu gani ndani? Haijalishi katika kinywa chako kwa muda ule unatamka nini, lakini ndani yako kuna nini? Yesu aliingia kwenye sinagogi akaangalia wanaotoa sadaka, Walikuwa wengi, lakini akamuona mama mmoja ambaye alitoa senti moja, senti mbili. Akasema huyu ndiye aliyemtolea Mungu kwa sababu alitoa kile alichonacho chote. Kumbe yule mama Yesu alimuona ndani ya moyo wake kwamba alikuwa na zile senti mbili. Kama angekuwa mtu wa sasa angesema, nikitoa hizi senti mbili alafu mimi nitakwenda kula nini? Lakini yule mama senti mbili alizo nazo alienda akatoa zote. Na Yesu akamuona akasema huyu ndiye aliyemtolea Mungu. Inawezekana kabisa ukapanga kutoa fedha ya kutosha, ndio. Lakini nataka nikwambie hivi, fedha ya kutosha toa, lakini na moyo wako utoe kwa Bwana. Kwa sababu Bwana anaangalia moyo zaidi. Moyo wako ndio utakaomfanya Bwana apokee sadaka yako. Moyo wa Habili uliendana na Mungu, na ndio maana sadaka yake ikakubalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wako lazima uambatane na sadaka utakayoitoa. Moyo wako unene kitu kinachokubalika na Mungu. Moyo wako uachilie. Na ndio maana nimekuja kufundisha wiki moja kabla. Kama ulikuwa na shida na ndugu yako kabla hujapanda mbegu, katengeneze. Rabashekere. Kuna watu hapa wamegombana na baba zao, mama zao, wadogo zao, ndugu zao. Katengeneze, njoo Jumapili kutoa sadaka mbegu na Mungu atatenda. Kama unakuja hapa una kinyongo ndani ya moyo wako, sadaka yako inakuwa makapi. Lazima moyo utengeneze. Na ndio maana nimefundisha leo, tengeneza moyo wako kwa maombi, kwa toba. Kwa nini? Ili mradi sadaka yako ije kufanya kazi iliyokusudiwa. Sadaka hatuitupi tu. Hata mbegu yenyewe kule shambani lazima angalau ufukue kashimo, udumbukize kambegu kako, ili hata ndege akipita hapa juu asiione akaidokoa akaila, alafu hakuna kitakachoota. Lazima uitengenezee mazingira mbegu yako jamani. Sasa leo tunaanza kusema na wewe, anza kutengeneza, anza kufanya maombi, anza kutubu, mwambie Mungu ninarudi kwako, ili Mungu akukubali. Alafu Mungu atasema na wewe kwa habari ya sadaka gani unatakiwa utoe, ya namna gani unatakiwa utoe. Na utakapotoa unaweza ukawa na maumivu, lakini nataka nikwambie ukishaileta hapa utasikia amani ndani ya moyo wako. Walioelewa wamepiga makofi. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya, haleluya. Ndani yako achilia. Umemkosea mtu, nenda kamwombe msamaha. Mwambie nisamee na mimi nakusamee. Hakikisha ndani ya moyo wako hujashikilia mtu, hujashikilia kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wananielewa hapo. Lazima moyo wako uwe wazi kwa Bwana, ndipo pale utakapotoa sadaka inatoka ndani ya moyo wako. Hakuna kitakachouma ndani ya moyo, kwa sababu ndani kweupe kumefagiliwa kweupe. Tuko kwenye mafungo hapa, tuko kwenye mafungo ya siku 40. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, idadi ya wanaokuja inasikitisha. Tumekuandalia basi mafungo, ingekuwa ndio mahali pazuri pa kuja kujimimina na kujiandaa kwa ajili ya mbegu yako, hata angalau siku moja tu. Ndugu zangu, maombi haya yaliandaliwa kwa ajili yako, kwa ajili yangu, na si kwa ajili ya mtu mwingine ambaye hahusiki hapa. Mafungo haya yote ni kwa ajili ya kukufanya wewe upate wepesi kuendea mwaka, upate wepesi katika kurejeshewa vilivyoibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nione kwamba watu wasikie neno hili siku ya leo. Wanaposikia neno hili Watetemeke ndani na wamtafute Mungu na wafunge. Inawezekana ulikuwa hujafunga tangu siku ile ya tarehe 3 tulipoanza. Hujachelewa. Anza kufunga leo. Leo siku ya ngapi mchungaji? Siku ya 20. Siku ya 21. Siku ya 21 hujachelewa. Anza kufunga, jiandae kwa ajili ya kupeleka sadaka yako ya mbegu kwa Bwana ikakubalike. Anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia. Leo mimi sitakwambia utoe shilingi ngapi, sijui kwenye mshahara gani, sijui wapi. Leo nakwambia hivi, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, wala si kwa lazima, wala si kwa huzuni, maana Mungu mpenda yeye atoae kwa moyo mkunjufu. Lakini pale nyuma alisema apandaye haba, rudisha nyuma mtumishi, apandaye haba atavuna haba. Kama wewe utapanda haba, utavuna haba. Kama wewe utapanda kwa ukarimu, utavuna kwa ukarimu. Na Mungu anapenda yule atoae kwa ukarimu. Atoae kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Huyu apandaye haba, mimi nasema hapa neno la Mungu limesema apandaye haba atavuna haba. Mimi nakwambiaje, unaweza usivune. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu umepanda haba, unaweza usivune. Hebu tuangalie kabisa kwenye kwa upande wa kawaida tu wa shamba. We umeenda shambani, shamba lako ni ekari 10, alafu ukaenda ukapanda tuta moja tu. Hivi utapata kweli cha kukutosheleza? Hata kusudi lako la kulima shamba kubwa litafikiwa? Haliwezi kufikiwa, kwa sababu wewe umepanda haba, utakachovuna ni hicho hicho haba. Alafu hicho haba sasa kikija kitu chochote kibaya kikakikumba, ina maana hutavuna. Maana heri yule apandaye shamba kubwa, hata kikaja kikumba na gharika ikaingia ndani ya shamba, kuna mahali fulani patabakia, huyo atavuna. Sasa wewe kikija kimbunga kikakumba lile tuta moja, utavuna. Kwa hiyo ukipanda haba unaweza usivune. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Wagalatia 6 mstari wa 7. Hapa nataka nizungumzie, wakati mtumishi anaandaa, nataka nizungumzie kwa habari ya kufikiri kwamba Mungu anadanganyika. Neno la Mungu linasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mungu hadhihakiwi. Amesema apandaye haba atavuna haba. Wewe unapanda haba ukitegemea kuvuna kwa ukarimu. Inawezekana? Haiwezekani. Unapanda, unatoa sadaka, ukisema kwani mchungaji kaniona, mimi si nimeweka buku bwana, mimi nimeweka 200, kwani siko kwenye bahasha, kwani mchungaji kaniona? Nimeweka. Hivi kama unapanda ili mchungaji akuone au asikuone, kuna mavuno hapo? Hakuna mavuno wapendwa. Wapendwa, nasema hakuna mavuno kama utapanda kwa ajili ya kumfurahisha mwanadamu. Lakini panda na moyo wako ukimwangalia Mungu aliye hai. Neno la Mungu linasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sogea mstari unaofuata. Wewe umepanda mahindi, unategemea kuvuna kitu kingine? Si lazima utavuna mahindi. Kama umepanda uovu, unategemea kuvuna wema, utavuna uovu uliozidi, kwa sababu kwa kawaida mavuno yanaongezeka.
Bwana asifiwe sana. Kwa kama unapanda uovu, utakapovuna uovu hautakuwa saizi ile ile uliopanda. Uovu wake utakuwa zaidi kwa sababu umepanda na unazidishwa ule. Bwana asifiwe sana. Anasema maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Kama utapanda katika hali ya mwili, nataka nikwambie katika mwili utavuna uharibifu. Kwa nini anasema katika mwili utavuna uharibifu? Kwa sababu katika sadaka, katika utoaji wa sadaka, usipotoa cha kumpendeza Mungu kuna laana. Utaambatana na laana. Sio kwamba Mungu atakuacha tu kama ulivyo, lakini kuna laana, na ndio maana anasema utavuna uharibifu. Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna. Sikiliza ndani yako kunasemaje, ndio upande. Sikiliza moyo wako, Roho anataka upande nini? Usipande kwa kufata mkumbo. Ati fulani mwenzangu, hivi mbegu utapanda kiasi gani? Mimi nitapanda 20,000. Basi mimi nitaongeza kidogo 30,000. We unajua yule ameongea nini na Mungu wake, au yule Mungu amepanga nini juu yake. Kila mtu Mungu ana kusudi la tofauti la kumzidisha na kumuongeza. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake. Usiige kwa fulani, wala usitazame fulani atatoa vipi, wala usimuulize fulani unatoaje, bali uliza nafsi yako, ndani yako roho wako anasema nini kwa habari ya kutoa, na ndipo itakuwa umepanda kwa Roho. Mungu ni Roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu ni roho, nao wamtoleao sadaka imewapasa kumtolea sadaka katika roho na kweli. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo hivyo Mungu anataka. Mara nyingi tunatoa sadaka zetu tukiwa katika mwili, maamuzi katika mwili. Lakini ikiwa kama Roho anasema na wewe, ungetoa sadaka unayotoa? Hebu jikite zaidi kuongea na Mungu ili kwamba upate kutoa sadaka inayompendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Unapanda wakati gani? Unapanda wakati gani? Muda wowote Mungu ambao amesema nao, unaweza ukapanda mbegu. Muda wowote ambao Mungu anasema nao, unaweza ukapanda mbegu. Wengi wao hupenda kupanda mwanzoni mwa mwaka kwa ajili ya mwaka mzima, mwanzoni mwa msimu kwa ajili ya msimu wote, au mwanzoni mwa kitu chochote unachoanza kwanza unapanda mbegu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kanisa la Beroya likaona huu mwaka wa kurejeshewa vilivyoibiwa, basi tuanze kupanda mbegu ili kusudi mwaka mzima Mungu atende kwetu, vilivyochukuliwa virudishwe. Kwa hiyo hakuna wakati wa kusema kwamba muda huu unaruhusiwa kupanda, muda huu hauruhusiwi kupanda. Wakati wote. Kuna siku Mungu anakusemesha nyumbani wakati unaomba, nenda kapande mbegu. Ukisikia ndani yako kupanda mbegu, jua kuna kitu Mungu anataka kutenda. Nenda tii, nenda katoe sadaka. Sikiliza, hata Ibrahim Mungu alipomwambia kwamba nenda kamtoe mwanao wa pekee pale mahali itwapo Moria, paitwapo Moria, kamtoe sadaka mwanao. Tayari Mungu alikuwa na kusudi la kumzidisha Ibrahim, lakini alikuwa anatamani amuone anatoaje sadaka. Kerabashi.
Alikuwa anatamani aone moyo wa Ibrahimu utaambatana naye katika sadaka. Ndivyo hivyo na Mungu anaweza akakusemesha wewe wakati wowote, wakati anapotaka kuachilia kitu kipya katika maisha yako, akakusemesha akapande mbegu. Tii kama alivyotii Ibrahimu, kapande mbegu. Ibrahimu alitii, akaenda akamtoa mwanae. Mimi nasema alimtoa kwa sababu tayari alishamuua katika ulimwengu wa roho kwa kukubali. Sasa na wewe usikiapo neno la Mungu likikujia, nenda kantolee sadaka ya mbegu. Toa, nenda katoe hiyo sadaka na utaona mkono wa Mungu. Ukienda kusoma pale ambapo Ibrahim alimtoa Isaka, unaweza ukaona mara tu baada ya kumaliza ile sadaka Mungu akaachilia mibaraka mingi. Ndio maana nasema kitu ambacho Mungu anasema na wewe atatimiza tu kwa namna yoyote. Ukikifanya kama alivyotaka atatimiza. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mhubiri sura ya 11 mstari wa 6. Mhubiri sura ya 11 mstari wa 6. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hizi ama ni hizi, au kama zote zinafaa sawasawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema asubuhi panda mbegu zako. Anapozungumza kwa habari ya asubuhi, sio kwamba anazungumza kwa habari ya asubuhi saa 1 asubuhi, hapana. Anaposema asubuhi anamaanisha mwanzo wa jambo fulani, au mwanzo wa muhula fulani, au mwanzo wa kitu fulani, panaitwa asubuhi. Kwa mfano sisi katika mwaka 2022 hii Januari ni asubuhi. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna kipindi unasemeshwa mwezi wa 6. Nakumbuka mwaka jana tulipanda mwezi wa ngapi? Kwa sababu baba alisemeshwa katika kipindi kile kwa habari kupanda mbegu. Tulipanda kama sikosei mwezi wa 7 ule. Tulipanda mbegu mwezi wa 7. Mwingine atajiuliza, mimi siwezi kutoa mbegu mwezi wa 7. Mbegu watu tunapanda Januari tu. Hapana. Januari panda. Akasema pia wala jioni usizuie mkono wako kupanda. Popote pale unaposikia kwa habari wa kupanda, wewe nenda kapande mbegu. Ukiambiwa kwamba Bwana hii Disemba, lakini Mungu kamsemesha mtumishi wa Mungu kwa habari ya kupanda, wewe nenda kapande, kwa sababu hujui ipi itaota itakayofanikiwa, ipi haitafanikiwa, au ama zote zikifanikiwa zitakuwa ni faida kwako. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja, wakati mwingine Mungu anakuambia ukapande mbegu kwa ajili ya jambo moja kubwa, lakini wakati mwingine anakuambia kapande mbegu kwa ajili ya jambo jingine fulani. Sasa ukibagua ukisema hii sitoi, natoa hii, ina maana kwamba kuna jambo fulani Mungu alilokusudia kwenye mbegu ile halitatendeka. Lakini ukikubali asubuhi kupanda, ukikubali saa 6 mchana kupanda, ukikubali jioni yako kupanda, hata usiku wako, nasema kwa habari ya usiku wako, usiku wako ni pale unapopita katika magumu, ni pale unapopita katika majaribu mazito. Usiku wako panda mbegu. Ukiona unapita kwenye magumu, nenda katoe mbegu, mwambie Mungu, katika magumu haya mimi ninamtolea Bwana mbegu yangu anivushe. Bwana asifiwe sana. Kuna namna utavushwa kwa sababu ulitoa mbegu katika hali ya ugumu, katika hali ya giza, katika hali ya masumbuko ya moyo, katika hali ya maumivu ya moyo, katika kutaabishwa, ukampandia Mungu mbegu. Mungu hatonyamaza. Mungu atafanya kitu. Kwa wakati wowote ni wa kupanda mbegu. Ili hali Mungu amenena ndani yako, au umesikia mtumishi wa Mungu kanena na Mungu kwa habari ya kupanda mbegu, panda wakati wowote, usizuie mkono wako. Je, mavuno utayapata kwa muda gani?
Mavuno yako utayapata kwa muda gani? Wengi wamekuwa wakipanda alafu kabisa kabisa, yani unaona kabisa kabisa, yani Mungu, yani mtu anasubiria mavuno alafu anasema mwezi wa kwanza sijaona kitu, mwezi wa pili sijaona kitu, mwezi huu mwaka Disemba hii sasa nilipanda Januari sijaona kitu. Yule mchungaji yule katudanganya bwana. Hapa katika muda hapa ndipo panahitaji uvumilivu, kwa sababu ndugu zangu, pia mavuno yanatofautiana muda na wingi. Tumeambiwa aliyepanda haba atavuna haba, na inawezekana umevuna haba, wewe hukujua kama ndio alikuwa mavuno yako haba, ukawa unasubiri, kumbe ndo haba ile tayari ishapita. Wewe unaendelea kusubiri mavuno, kumbe ulipanda haba ukavuna haba, wewe hujui. Lakini katika hali ya kawaida kabisa, unapopanda si lazima kuna muda wa kusubiri vyote na vikue jamani. Unapopanda kuna muda unasubiria hivi ile mbegu itachomoza pale. Ikichomoza bado huwezi kwenda kuvuna, unasubiri ile mbegu itoe mavuno, matunda sasa. Alafu ndio kuna kipindi cha kwenda kuvuna, kuna kipindi cha kusubiri. Sasa kipindi cha kusubiri kwa Bwana hakiwezi kuwa moja kwa moja ujue kama ni miezi miwili, miezi mitatu, miezi 10 au miezi 12 au miaka miwili au miaka 10. Huwezi kujua kutokana na kwamba kila mbegu unayoipanda inatofautiana. Kuna mbegu ya muda mfupi ndugu zangu. Mbegu ya muda mfupi, umeenda shambani ukapanda mchicha. Jamani, mchicha si unavuna kwa wiki 2? Mboga za makunde wiki 3, wiki 4, si unavuna? Mboga za maboga unavuna kwa muda mfupi sana. Lakini bado hata hiyo mchicha yenyewe una kipindi cha kusubiri. Amina. Lakini umepanda mahindi, mahindi yatafanana na mchicha kuvuna? Hivi umepanda mahindi kweli, baada ya wiki 2 utaenda kuvuna? Unakata mabua wewe. Bwana asifiwe sana. Huwezi kupata kitu. Kwa hivyo una kipindi cha kusubiria mpaka mahindi yawe tayari kwa kuvunwa. Lakini sasa angalia, umepanda labda mchungwa, au tuseme kwa mfano mzuri, umepanda mnazi. Sasa ule mnazi hauwezi ukaota na kuzaa kama ilivyo mchicha. Sikiza nikwambie, ujue uzuri wa mchicha, unapanda alafu baada ya wiki 2 unavuna. Lakini ubaya wake lazima upande tena ndio uvune tena. Bwana asifiwe sana. Kwa unapanda, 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 kwa sababu unapata vya muda mfupi, unapanda mara nyingi zaidi. Haleluya. Na kama unaona kuna mbegu imeota kwa haraka, na kukumbusha tu, hakikisha unapanda mara nyingi iwezekanavyo. Sasa kuna mbegu nyingine ni ya msimu kwa msimu. Kuna mbegu fulani huwezi kuipanda kabla ya msimu wake, lazima usubiri msimu wa mvua ndio uipande, maana mchicha ule ni wa kumwagilia tu. Sasa umepanda mahindi, lazima usubiri msimu wa nini? Wa mvua. Huwezi kwenda kupanda wakati ardhi kame, hautavuna. Lakini mavuno yake atachukua miezi miwili mitatu ndio utavuna. Ukipanda mnazi miaka 10, ndugu zangu, je, hapo uvumilivu hautakiwi? Uvumilivu utatakiwa kwa mbegu ile ambayo ni aina ya mnazi, lakini mbegu ya aina ya mahindi pia uvumilivu unatakiwa. Kwa hivi nikwambie ndugu yangu, lazima hapa uwe na roho ya uvumilivu, ukihesabia kwamba inawezekana mbegu yangu ikawa ya muda mrefu. Sasa mbegu ya muda mfupi ni ya namna gani? Mbegu ya muda mfupi ni ile umeomba leo, umepanda leo, Kesho majibu tayari. Kesho kutwa majibu tayari. Baada ya wiki majibu tayari. Baada ya mwezi majibu tayari. Ujue hii mbegu ilikuwa ya muda mfupi, ukajibiwa, lakini nayo haiwezi ikakaa kwa muda mrefu. Ndio maana nikasema lazima upande mara nyingi iwezekanavyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa umepanda mnazi. Mnazi ni miaka 10. Lakini pale utakapoanza kuvuna nazi, utakula wewe, atakula mtoto wako, atakula mjukuu, watakula vitukuu. Ule mnazi bado upo, unatoa mikole ya minazi tu. Sasa inawezekana we mbegu yako ulipanda mbegu, lakini Mungu akaiwekea katika gredi la mnazi. Sasa mbegu kama ya mnazi, baraka yake ndo unakuta labda nyumba, unapata nyumba. Nyumba unaikaa wewe, anakaa mtoto wako na wajukuu zako, nyumba wanaendelea kukaa, si ndio? Wewe unakufa unaiacha, watu wanaendelea kukaa. Sasa baraka kama hiyo haiwezi kuja haraka haraka, lazima kuwe na kipindi cha kuvumilia, lazima uwe na kipindi cha kupalilia palilia, kutengenezea tengenezea, ili kusudi mavuno yako yakue. Kipindi cha kupalilia lazima, hata kama ampigi makofi, lakini Mungu ni mwema kwako, maana ataachilia baraka. Kipindi cha kusubiri kipo. Kipindi cha kusubiri kipo, unahitaji uvumilivu. Kwa hivyo usipande mara tu na kuanza kulalamika. Kulalamika kuna kutoa nje ya mstari. Utasubiri we mpaka mwisho wako utafika, ile mbegu haitaota kwa sababu umelalamika, umenungunika. Mimi kila mwaka napanda, lakini mbona sijawahi kuvuna? Unajua kuna mavuno mengine yanakuja kwetu, lakini bado hatujaelewa kama ni mavuno. Mara ngapi Mungu anakutendea miujiza? Unapata kwa namna moja kitu fulani ambacho sio cha kawaida. Unashtuka mtu amekuletea labda kitu fulani, amekupa kitu fulani. Kuna vitu vingi Mungu anatutendea, lakini akili zetu zinakuwaga hazipo, hatukumbuki kwamba nilipanda mwaka fulani. Mungu asante kwa ajili ya mbegu yangu. Mungu asante. Ni kwamba huwa tunajibiwa, lakini hatutambui kama tumejibiwa. Matokeo yake tunaendelea kulalamika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema kuna aina za mbegu na kuna aina za muda, kuna muda mbalimbali wa kuweza kusubiri. Mbegu za muda mrefu na mbegu za muda mfupi. Na upandapo basi lazima upalilie. Endelea kutenda matendo mema. Unajua mtu mwingine anapoteza kwa sababu gani? Amepanda hapa leo, lakini akitoka hapa matendo yake utakimbia. Ni mimi na wewe hatujui, lakini Mungu aonaye hawezi kuruhusu hawezi kuachilia wewe kukuzidisha kwa sababu ya hii mbegu, kwa sababu ya matendo yako. Sasa tuangalie Wagalatia tena 6:9. Wagalatia 6:9. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Aha. Kuvuna kuko usipofanya nini? Usipozimia roho utavuna. Ukizimia roho hakuna mavuno. Amina. Ukizimia roho ina maana kwamba we umekaa umesubiri ukakata tamaa ukasema, ah, Bwana basi tena mimi sisubiri tena Bwana, afu sipandi tena. Umezimia roho. Umezimia roho, kuvuna kwako hakuna. Na ndio maana anasema tena tusichoke kutenda mema. Endelea kutenda mema wakati umepanda mbegu zako, matendo yako yanakuwa ni palizi katika mbegu yako. Endelea kuomba, kuomba kwako kutakuwa ni palizi katika mbegu zako. Unamwagilia maji kwa maombi.
Amesema maana tutavuna kwa wakati wake, kwa wakati wake. Ina maana mbegu hiyo uliyopanda ina wakati wake, wakati ambao mimi na wewe hatuujui, anaujua mwenyewe Mungu. Maana wewe unapanda na kumwagilia, lakini anayeotesha ni Mungu. Amina. Kwa maamuzi yako kwa Mungu, kuweka mbegu yako katika gredi ya muda mfupi ni Mungu, kuweka gredi ya muda mrefu ni Mungu anayezigredi hizi mbegu, sio mwanadamu. Wala usifikiri kwamba mchungaji akishahesabu atakwambia ase we mbegu yako ya mnazi wewe, kwa sababu nimeona hakika umetoa hela nyingi. Unaweza ukatoa sadaka unayofikiri kwamba wewe nyingi, lakini una nini kilichobakia ndio kinahukumu sadaka yako. Wewe umetoa milioni, lakini wewe una vingi huko nyuma. Hiyo milioni hata robo yako haijafika, hata theluthi haijafika. Mungu anaweza asikupe mnazi kwa sababu si wingi wa fedha unaomfanya Mungu aigredi mbegu yako, wala si uchache wa fedha unaomfanya Mungu aiweke mbegu yako iwe chini ama juu. Ndani ya moyo wako ndiko kunamfanya Mungu atengeneze, apangilie mipangilio ya mbegu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Faida za sadaka ya mbegu inaweza kuwa na sadaka nyingine zote. Hapa mimi nitasema chache kwa sababu ya muda, lakini ziko nyingi nyingi nyingine, utaona nyingi tu kwenye Biblia. La kwanza, kufanikiwa. Kwa sababu nilisema sadaka ya mbegu inalenga zaidi mafanikio ya baadaye. Kufanikiwa, utaangalia kitabu cha Mwanzo ile sura ya 26 mstari wa 12 na 13. Kuzidishiwa, kufanikiwa na kuzidishiwa mara 100 kama alivyosema katika kitabu cha Mwanzo. Lakini Mungu atazikumbuka hizo sadaka. Zaburi ya 20 sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Katika siku ya dhiki Mungu atakukumbuka kwa sababu ya hii sadaka hii. Kwa maana nyingine, sadaka hii kumkumbusha Mungu, yani imekaa kwa ajili ya kumkumbusha Mungu. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Yani yeye Mungu wa Yakobo ndio ambaye atakuinua kwa sababu ya hiyo sadaka. Endelea mtumishi. Akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Katika sadaka hii Mungu atakupelekea msaada pale ulipokosa msaada. Atakupelekea utegemezi pale ulipokosa mtegemezi. Atakupelekea mtetezi ulipokosa mtetezi. Wewe umekaa huko, kuna watu wanakujadili vibaya, lakini anainuka mtu mmoja anaanza kukutetea kwa sababu sadaka yako inamkumbusha Mungu, naye Mungu anainua watu wake wanakutetea pasipo wewe kujua. Alafu unashangaa katika ule utetezi Mungu anasimama, wewe unarejeshewa kwa sababu mtu mmoja alitumika na Mungu kukutetea mahali walikokuwa wanapanga mauaji yako, wanapanga namna ya kukumaliza, mahali ambapo walikuwa wanapanga kuimaliza kampuni yako, anasimama mtu mmoja anakutetea. Hapana, Hapa sio hivi jamani, ngoja niwaambie, huyu mtamuonea, aliyefanya hivi ni fulani na fulani. Wewe unakuwa salama, lakini kumbuka kuna sadaka moja ulitoa ambayo inamkumbusha Mungu akutetee, na pale inapopaswa Mungu akutetee. Na kwambia hakuna mwanadamu anayemkumbusha, maana iko sadaka itamkumbusha Mungu kwamba wakati wa kumtetea kwake ndio huku sasa. Kumbe sadaka yako ile ya mbegu uliyopanda ilikuwa ikasimamishwa ikakutetee wakati wa dhiki, wakati wa mashambulizi, wakati wa watesi wanapoinuka. Sadaka inasimama kukutetea, na sadaka inanena mema mbele za Mungu. Mungu anasema yani kwa sadaka ya huyu mwanangu siwezi kunyamaza, lazima nimuinulie mchungaji Gaspar. Simama mchungaji Gaspar, simama. Ataanza kuomba kwa msukumo wa ndani unaotoka kwa Mungu, na wewe kule unaachiliwa kwa sababu ya maombi aliyofanya Gaspar kwa msukumo wa ndani kutoka kwa Mungu. Utetezi wako unatimia, maana Mungu huwatumia watu wake akupelekee msaada kutoka patakatifu pake. Mungu atakupelekea msaada kutoka patakatifu pake. Unajua msaada unaotoka patakatifu pa Mungu sio msaada wa kawaida, ni msaada ambao utasimama kimya bila kufanya chochote wakati Mungu anapigana na adui zako, wakati Mungu anaharibu maadui zako, we utabaki unashangaa. Kumbe Mungu amesimama kukutetea, adui zako wanaanguka mbele yako, maana ulitoa sadaka iliyompendeza Mungu. Mungu atakupigania, atakupelekea msaada unapohitaji. Pengine wewe hujui kwamba hapa nitaletewa msaada, lakini katika hali ya kushangaza msaada unachomoza kwa majira yake, na unafanya kitu kinachokubalika na watu wanasambaratishwa. Kuna wengine watafukuzwa kazi kwa ajili yako, maana Mungu amesimama kutenda kazi yake. Kuna wengine watawekwa chini, watarudishwa chini ili wewe uinuliwe, maana yuko Mungu aliyekuletea msaada kutoka patakatifu pake. Na msaada wa Mungu siku zote haubahatishi kwenda kwa wakati usiofaa. Msaada wa Mungu reboshaka, msaada unakwenda katika kipindi na majira yanapotakiwa. Si kwamba unabahatisha, msaada utakuja utakapokuwa na uhitaji. Siku moja nikawa na uhitaji mkubwa kweli kweli, lakini wakati nakaribia kushindwa kabisa, nikaona msaada ukichomoza. Yaani pale pale nikatambua, nikasema wewe ni Baba. Nikaanza kububujikwa, wewe ni Baba unisaidiae. Unaweza ukapita kwenye jaribu la uhitaji kubwa, lakini msaada unauona dakika ya mwisho, kwa sababu Mungu ana kawaida ya kutenda mpaka aone we kwa akili zako umeshindwa, kwamba hauna namna nyingine yoyote ya kufanya ili upate. Ndipo pale Mungu anachomoza msaada kutoka patakatifu pake. Ndipo pale msaada unashuka, unaona kabisa kwamba huyu ni Mungu. Atakutegemeza kwa roho ya wepesi. Endelea mstari mwingine mtumishi. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Inawezekana kabisa kuna namna ambayo pengine sadaka nyingine hazikukumbukwa, lakini kuna sadaka moja itasababisha Mungu azikumbuke sadaka zako zote. Sadaka gani hiyo? Sadaka ambayo unamshangaza Mungu. Sikiliza nikwambie, sadaka ya kumshangaza Mungu unamfanya na yeye akushangaze. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Sadaka ya kumshangaza Mungu unamfanya na yeye akushangaza. Tazama Ibrahim alipotoa, Mungu alipomwambia akawa anaangalia kama huyu atakubali kumtoa mwanae wa pekee iwe sadaka. Lakini alipomtoa, kwanza Mungu alimshangaza, akaleta kondoo badala ya mtoto. Mtoto wako atabaki hai, mimi nakupa kondoo unatoa, lakini baraka ziko pale pale. Karabosheke. Kubarikiwa kuko pale pale, lakini Mungu atakushangaza kwa mengi. Mungu atafanya kwako maajabu. Hata wakati mwingine maajabu anayoyafanya utashindwa kusimulia kwa maana kweli mtu hata kuelewa. Huyu naye jamani, kwa kujiinua sasa hivi ndio, lakini kiukweli wewe umetendewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivi Mungu atazikumbuka sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako zote unazotoa. Endelea mtumishi. Anasema akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Kama utamtolea Mungu sadaka ya kumpendeza, atayatimiza mashauri yako yote. Kuna shauri gani unampelekea Mungu mimi sijui, na kwa muda gani hajakujibu mimi sijui, lakini toa sadaka ya kumpendeza, itamkumbusha Mungu kuyatimiza mashauri yako yote na kukujalia kwa kadri ya haja za moyo wako. Lakini haja za moyo wako unazozijua wewe, lakini ziko haja nyingine ambazo Mungu anajua ni mahitaji kwako, huzijui, lakini Mungu atakwenda kuzitimiza. Bwana asifiwe sana. Nyingine ya tatu, kuwekewa ulinzi. Sadaka inasababisha kuwekewa ulinzi. Malaki 3 mstari wa 11. Malaki 3 mstari wa 11. Nami Malaki 3, ngoja. Yes. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu wenu hautapukutisha matunda matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana. Sikiliza. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yule alaye, anayekula kipato chako, anayekula mifukoni mwako, anayekula mshahara wako. Bwana atamkemea. Sasa fikiria, Bwana atamkemea anayeshughulika na kuharibu kipato chako. Mungu atashughulika naye. Anasema wala hataharibu mazao ya ardhi, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda. Unajua, kuna watu wanafanya vitu vinaishiaga njiani. Huko ndo kupukutisha matunda kabla ya wakati. Kwa hivyo Mungu anaahidi hapa kwamba hataharibu mazao yako na wala mzabibu wako hautapukutisha matunda kabla ya wakati wake. Yule alaye atakaye haribu kipato chako, mafanikio yako, Mungu atashughulika naye. Mithali wewe umetoa sadaka, umepanda mbegu, Mungu atashughulika na yule alaye. Lakini pia anasema wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu yenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana. Nenda mbele kidogo. Anyway, basi inatosha. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu atamkemea yule alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu. Na Mungu atakapomkemea, ina maana Mungu anaweka ulinzi. Amina. Anaweka ulinzi kwa familia yako, anaweka ulinzi kwa watoto wako, anaweka ulinzi kwa jamii yako, anaweka ulinzi katika maeneo yote. Kumbuka kwamba wewe utakapobarikiwa na wengine pia nyuma yako wanabarikiwa.
Amina. Utakapobarikiwa wewe na watoto wako watabarikiwa, maana Mungu atakapokulinda wewe ataweka ulinzi mpaka kwa watoto wako. Watoto wako hawataugua, pesa yako haitaliwa na matibabu hospitalini. Ndipo Mungu aliposema atamkemea yule alaye. Hakuna magonjwa, kwa sababu magonjwa ndio yanaua, yanakula kipato. Hakuna vifo vya visivyoeleweka eleweka. Mfano ile umepokea mshahara tu, huko msiba upeleke hela, huko msiba upeleke hela, huku mtoto anaumwa, huku hivi, mshahara umeisha, hujafanya chochote. Hata kale kaakiba kote kameishia kwenye magonjwa. Kale kambegu ambako ulitakiwa umpandie Mungu na kenyewe kameliwa. Hakuna chochote ulichofanya. Ni huo ni mpango wa shetani kuvuruga na kusambaratisha. Bwana asifiwe sana. Niendelee kidogo, niingie upande wa hasara za kutoa hiyo sadaka. Hasara kama vile tulivyoona kwenye faida, kutakuwa hakuna mafanikio, kutakuwa hakuna kuzidishwa, kutakuwa hakuna ulinzi. Na hata kama utakuwepo, yamkini Mungu anaweza akaruhusu tu ili uweze vitu viharibike kwa sababu hujamtolea sawa sawa. Kwa hivi tunaona ni kinyume cha yale yote ambayo nimesema ni faida. Tusome Hagai 1 sura ya kwanza mstari wa 9. Hagai, mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlivyovileta nyumbani nikavipeperusha. Bwana asifiwe sana. Nataka hapo tu. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlivyovileta nyumbani nikavipeperusha. Amepeperushaje sasa? Wewe umechukua mshahara, hujatenga hela ya Mungu, labda kuna fungu la 10 hujalitenga pembeni, sadaka ya siku za Jumapili hujatenga pembeni, ukapeleka mshahara wako nyumbani. Hauna habari na kumfikiria Mungu. Mungu anasema mtakapopeleka nyumbani mimi nitazipeperusha. Yataanza kuja ya kuja huko. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kitakutaka wewe utoe pesa. Kila kitu kitakutaka wewe utoe pesa. Hata wewe mwenyewe utaugua kiasi ambacho utatakiwa ukodi gari uende hospitali, ukodi ufike hospitali umelazwa kule, malipo ya hospitali ametoka 300,000, mshahara unalambwa. Lakini kama ungetoa, ulinzi wa Mungu ungekuwepo, basi magonjwa yasingekuwepo. Haleluya. Kwa hiyo kumbuka kwamba usipotoa Mungu anaweza kuvipeperusha ulivyopeleka nyumbani. Lakini pia tukisoma Yoeli 1, soma Yoeli 1:4. Andika hapo Yoeli 1:4. Yoeli 1:4. Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige. Yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare. Yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Hii ni namna gani Mungu anajaribu kuelezea kile ulichokipata kuna namna kinaliwa na mdudu wa kwanza anaitwa tunutu. Inawezekana labda ulikuwa na deni ukapunguza ukasema hii inalipa deni, tunutu kala. Alafu kilichobakiwa akasema kilichobakia kinaliwa na nzige. Ule mshahara uliobakia tayari mtoto shuleni anaumwa, inabidi uende ukamchukue aje atibiwe. Huyo anaitwa nzige wa pili. Alafu anakuja yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare. Tayari unasikia nyumbani nako mama anaumwa, inabidi utume hela kule ziende zikamtibie. Huyo anaitwa parare watatu huyo. Alafu kilichosazwa na huyu parare nacho kinakuja, unashtukia kuna lingine limeibuka hapo nyumbani. Wewe au mume wako au mke wako anaumwa, unakimalizia kile kitu, mshahara umeisha, hakuna ulichofanya. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini pia Hii pia inamaanisha kwamba mabalaa kwako yatakuwa bandika bandua. Yaani linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linaingia hili. We ulikuwa na nyumba, ghafla unaona watu wanapima pima, iko barabarani ile nyumba, lakini kwa kiukweli kabisa pale ilipo hata barabara isingeifika, lakini unashangaa anapima, anakuja anakuja mpaka kwenye nyumba yako, afu anapitiliza. Sasa unaanza, ulikuwa na nyumba, nyumba imeenda na barabara. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujakaa sawa, unashangaa lililoibuka la kuibuka kazini nako limeibuka barua ya kuachishwa kazi, kuanzia leo umesimamishwa kazi. Mabalaa juu ya balaa. Yaani mabalaa yanakuja mpaka anakuja kumalizia huyu madumadu, we uko hoi, lapa lile limechungulia chini, unakanyaga chini ya lile lapa lile lilivyokatika. Bwana asifiwe sana. Kuna namna Mungu anaachilia mabaya yapite kwako kwa sababu tu hujampendeza kwa sadaka. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hivi lazima uhakikishe sadaka inampendeza Mungu. Lakini yako maumivu pia, maumivu mengi tunayoyapata. Kisoma nafikiri kitabu cha Yeremia kama sikosei, sura ya 15, sikumbuki vizuri ule mstari. Yeremia sura ya 15 anasema mbona maumivu 10 na ngapi? 15 18. Mbona maumivu yangu ni ya daima? Nimesikia mstari ukinijia nikasema wacha niseme. Mbona maumivu yangu ni ya daima na jeraha zangu zinakataa kupona? Anasema hivi, mbona maumivu yangu ni ya daima na jeraha yangu haina dawa, inakataa kuponywa. Je, yamkini wewe utakuwa kwangu kama kijito kidanganyacho, kama maji yasiyodumu. Yaani wewe kijito kidanganyacho ni kijito kile leo kina maji, kesho hakina maji. Yaani wewe mguu wako kwa Mungu upo, alafu mara ukikutana kitu kidogo umeshatoka. Wewe ni kijito kidanganyacho. Na ndio maana jeraha zako zinakataa kupona wala hazina dawa. Anasema inakataa kuponywa. Yamkini wewe utakuwa kwangu kama kijito kidanganyacho na maji yasiyodumu. Maji yasiyodumu. Leo maji yapo, kesho maji hamna. Hakuna maji ya moja kwa moja, lakini kisima kile ambacho Bwana amekifanya kinabubujika maji asubuhi na jioni. Uwepo wako kwa Mungu usiwe wa kukatika katika. Lazima uwepo wako uunganishe siku hadi siku, usiwe kama kijito kidanganyacho. Hebu endelea mstari unaofuata. Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo mimi nitakapokurejesha, kurejeza. Ukirudi ndipo nitakapokurejeza, upate kusimama mbele zangu. Nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali wewe hutawarudia wao. Bwana asifiwe sana. Ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu. Una vibovu vingi, lakini katika vibovu kuna kingine kina thamani kidogo, angalau at least. Hicho anasema Mungu, kilicho kibovu katikati ya vilivyo kibovu cha thamani ukitoa utakuwa kama kinywa changu. Lakini amezungumza habari ya kurejeza. Ukirudi, ukirudi, tunarudije kwa Mungu? Kwa toba, kwa maombi, kumtafuta uso, kukesha, kufunga kwa kumrudia Mungu. Anasema hivi, ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza. Sasa wewe umeibiwa, Biblia imesema kwenye neno la mwaka, watu hawa wameibiwa. Sasa kumbe umeibiwa, unarejeshwaje sasa? Lazima umrudie Mungu. Bwana asifiwe sana. Mstari haukuwa kwenye nani, lakini namshukuru Mungu maana amenikumbusha hapa.
Twende mstari mwingine, Malaki 2:3. Malaki 2:3, nimalizie hapo. Malaki 2:3. Malaki 2:3. Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu. Unajua Mungu anapotaka kulaani anasema ataikemea mbegu, kwa sababu yeye alitoa mbegu kukupa wewe. Kwa hiyo ataanza kulaani hiyo mbegu aliyokupa. Sasa kakupa mbegu afu fikiria Mungu anagairi, anabadilisha, anailaani ile mbegu aliyokupa. Ni namna gani? Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo. Maneno makali, lakini Mungu unapoona anazungumza mambo makali kama haya, geuka uweze kurudi. Bwana Yesu apewe sifa. Nani anapaswa kutoa sadaka? Ngoja nimalizie hapa kwa haraka haraka. Nani anapaswa kutoa sadaka? Kila mtu anapaswa kutoa sadaka ya mbegu. Watoto wako pia unapaswa kuwatolea sadaka ya mbegu. Panda mbegu kwenye elimu yao, afya yao. Mpandie Mungu hata pale. Kwa mfano, umepata mtoto mgeni, umepata mtoto labda mpya, mpandie huyu mtoto amezaliwa ndio kwanza ameingia duniani. Panda mbegu kwa ajili ya huyo mtoto, na kwa sababu unafanya katika roho, na Mungu atamkuza huyo mtoto katika roho. Kwa hivyo watoto wako wametofautiana kwa viwango, ni lazima upande mbegu kulingana mtoto kwa mtoto. Kila mtoto ana mbegu yake. Ni wajibu wa kila mmoja kutoa sadaka ya mbegu kwa ajili ya mafanikio yako na watoto wako na jamaa zako. Inawezekana kuna jamaa yako unamwona anasafa sana, kuna ndugu yako unamwona anasafa sana, mtolee sadaka ya mbegu. Kuna ndugu yako anaumwa kwa miaka mingi, mtolee sadaka ya mbegu kwa uzima na afya yake. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie basi namna ya kupanda. Andika mahitaji yako yote, malengo yako yote ya mwaka, weka kwenye bahasha pamoja na sadaka yako. Weka na mistari ya neno ambayo wewe unaomba ili kusudi Mungu atende kupitia neno lake, maana tunamkumbusha Mungu. Lakini pia anasema ombea sadaka yako kabla ya hujaitoa. Ndio maana tumefundishana leo ili upate muda wa kuiombea sadaka. Lakini pia watolee watoto wako, ndugu zako na wasiojiweza, wagonjwa. Lakini tutaangalia pia baada ya kupanda, endelea na maombi ili uipalilie mbegu. Endelea kusoma neno, endelea kufunga, endelea kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Shangilie Bwana kwa makofi. Samahani sana nimepitisha muda, lakini nilikuwa natamani nimalize kabisa leo ili siku ya Jumapili nafanya marudio sehemu za muhimu, alafu tupande mbegu zetu, kwa sababu huwa pia inachukua muda mwingi. Na kama umepokea hiyo, Mungu atakusemesha na utakwenda kutoa mbegu inayompendeza Mungu. Haleluya. Simama pale ulipo. Praise. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana,
Najua Bwana,
Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana anatengeneza njia, njia ya wokovu wangu, njia kwa ajili yangu. Najua Bwana. Yes, naweza kuendelea kuimba. Praise.